Karibu mpendwa wangu katika darasa letu la chuo cha Biblia. Mimi ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, ambaye ninakuletea mafundisho ya neno la Mungu hatua kwa hatua, na leo tunaenda kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Kipindi cha mwisho tulichomalizia ilikuwa ni sura ya 12. Sasa tunaendelea na sura ya 13, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tuanzie ule mstari wa kwanza, twende hatua kwa hatua hadi mstari wa 10. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Mstari wa pili. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Mstari wa 4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. 8. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. 9. Mtu au akiwa na sikio na asikie. Mstari wa 10 inasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Amen. Katika sura hii ya 13 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuna habari za wanyama wawili. Mnyama wa kwanza ndio huyo ambaye tumesoma habari zake kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, na mnyama wa pili yupo kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 18. Sasa ninaanza kidogo kukueleza kuhusu huyu mnyama wa kwanza. Ile aya ya kwanza kabisa ya sura ya 13 anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Okay? Tangu mwanzo tulivyokuwa tukiendelea kufundisha, nimekuwa nikieleza kwamba Biblia katika mambo ya unabii inapozungumzia bahari, inazungumzia ni watu wa mataifa au watu wengi ambao ni watu wa mataifa. Lakini inapozungumza kama nchi, hapa anazungumzia Israel. Sasa tunaposoma mnyama akitoka katika bahari, hii ni lugha ya picha, si mnyama, isipokuwa ni mtu ambaye ana roho ya kinyama, na huyu mtu anatokea katika bahari. Ni nani sasa huyu mtu? Ndio yule tuliyezoea kumuita ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo kibiblia ni kwamba anatokea katika nchi za mataifa.
Atakuwa si Mwisraeli, atakuwa ni mtu wa mataifa. Na anasema mwenye pembe 10 na vichwa 7. Pembe 10 na vichwa 7 maana yake nini? Hii ni muungano wa Jumuiya ya Ulaya, European Community. Mpinga Kristo atatokea katika Jumuiya ya Ulaya. Kwa vyovyote vile mpinga Kristo haikwepeki, ni mzungu. Ni mzungu. Na watu wamekwenda moja kwa moja wanasema, unajua mpinga Kristo anatokea Rumi. Mimi siwezi kutamka moja kwa moja kwa sababu Biblia haijatamka moja kwa moja. Biblia inatuambia katika Kumbukumbu 29 mstari wa 29, mambo yaliyo wazi ni yetu sisi na watoto wetu, lakini yaliyofichwa ni ya Bwana. Madam Biblia imekaa kimya, haikutaja moja kwa moja, na mimi nisitaje moja kwa moja, lakini ninachojua mpinga Kristo anatokea katika moja ya nchi za Jumuiya ya Ulaya, japokuwa Rumi ina viashiria vingi kuliko nchi yoyote ya Jumuiya ya Ulaya. Na ndipo tunaona kwamba ana vichwa 10. Vichwa 10 maana yake ni viongozi. Kichwa maana yake ni viongozi. Viongozi 10 wa mataifa 10 ya Jumuiya ya Ulaya watashikamana pamoja na huyu ambaye anaitwa mnyama, yani mpinga Kristo. Na hao watashikamana kwa lengo la kuendesha dunia kwa namna yake nyingine. Leo hii tunajua upo muungano wa Jumuiya ya Ulaya, na leo sina nafasi ya kutaja majina ya mataifa yale ya Jumuiya ya Ulaya, lakini nitakapojaliwa nitayasema tu. Na tunaona katika kitabu cha Danieli tutakapokuja kuangalia sura ya 7, baada ya mpinga Kristo kuinuka, na atainuka katikati ya yale mataifa 10 ya Jumuiya ya Ulaya. Biblia inaonyesha ya kwamba mataifa matatu yatajiengua, yatatoka katika ule muungano, yatajitoa, yatashtukia lile jambo linaloendelea kwamba huyu si ndio ule mpinga Kristo sasa? Mbona yale ambayo yalinenwa katika neno la Mungu ndio haya yameanza kutokea? Kwa hiyo mataifa matatu yatatoka, ambapo tunasoma katika kitabu cha Danieli ya kwamba ni pembe tatu zitavunjika kati ya zile pembe 10 za yule mnyama asiyeelezeka. Au unaweza kuona katika Danieli sura ya 7 kuanzia mstari wa 21 hadi mstari wa 24 utaona. Sasa yale mataifa 7 yatakayobaki ndiyo hapa yanatajwa kwamba mwenye pembe 10 na vichwa 7. Pembe ni nchi, ni mataifa, ni maeneo, lakini vichwa 7 ni viongozi 7 watabaki wameshikamana na yule mpinga Kristo. Kwa hiyo tunaposoma habari ya vichwa 7, maana yake dhiki kuu. Wakati mpinga Kristo atakuwa anaendesha dhiki kuu duniani, atabaki ameshikamana kikamilifu na mataifa 7 ya Jumuiya ya Ulaya, mataifa ya wazungu 7. Kwa hiyo mambo mnayoyaona yanatendeka, sijui mambo ya kutaka umoja wa madhehebu, makanisa yashikamane, dini ziwe kitu kimoja, hii yote ni maandalizi tu, maandalizi tu. Tutakuja kuona tutakapofikia sura ya 17. Lakini mpinga Kristo pamoja na Jumuiya ya Ulaya wameshafanya maandalizi ya kipindi cha dhiki kuu kwa kiwango kikubwa sana. Inabaki tu yeye ajidhihirishe, na akishajidhihirisha basi mataifa matatu yanajiengua, yanabaki mataifa 7 yameshikamana moja kwa moja na huyu ambaye ni mpinga Kristo. Kwa nini hajajidhihirisha na wakati maandalizi yake ni kama yamekamilika?
Biblia inasema katika Wathesalonike kwamba yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Bila shaka ni kanisa linazuia. Kanisa litakapokuwa limeondoka tu, tayari mpinga Kristo anadhihirishwa na dhiki ile iliyokuu inatokea moja kwa moja. Biblia inatuambia na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Juu ya pembe zake ana vilemba 10. Vilemba maana yake nini? Vilemba ni mamlaka ya utawala. Vilemba ni mamlaka ya utawala. Alafu anasema na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Majina ya makufuru ni nini? Ni hali ya utawala wa Kirumi, dola ya Kirumi, hali ya utawala. Unaona haya mataifa yote saba yatakayotawala yakishikamana na jumuiya ya Ulaya, haya yote yanaitwa ni kama Rumi iliyofufuliwa. Nitakwambia kwa nini. Tuendelee kusoma hapa mbele. Na yule mnyama wa pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Unaona yule mnyama sasa aliyeonekana ambaye ni mpinga Kristo anatajwa tena kwa namna ya wanyama watatu. Ni mnyama mmoja, lakini hao wanyama watatu wanaotajwa ni mfumo wa tabia ya huyu mnyama ambaye ni mpinga Kristo, mfumo wa tabia yake. Chui anawakilisha hali ya ukorofi. Kwa hiyo huyu mnyama kama anawakilishwa na chui, maana yake mpinga Kristo atakuwa ni mkorofi kuliko unavyoweza kufikiri. Lakini anatajwa dubu. Dubu anatajwa kuonyesha kwamba huyu mnyama ni mwenye nguvu nyingi. Dubu ni mnyama mwenye nguvu sana, mnyama mwenye nguvu ya kutisha. Kwa hiyo huyu mnyama ambaye ni mpinga Kristo pia atakuwa ni mwenye nguvu, nguvu ya fedha, nguvu ya kijeshi, nguvu ya mamlaka. Atakuwa ni mwenye nguvu ya kuitiisha dunia. Maana yake sasa atakuwa anatawala kama mtawala wa dunia akitokea huko katika jumuiya ya Ulaya. Lakini pia huyu mnyama anatajwa kama simba. Simba anawakilisha ukatili. Kwa hiyo mnyama atakuwa ni mkorofi, atakuwa na nguvu, atakuwa na ukatili. Ndio maana ametajwa kama chui, ametajwa kama dubu, pia ametajwa kama simba, ili kuelezea tabia zake kulingana na tabia za hawa wanyama waliotajwa hapa. Biblia inasema na kinywa chake kama kinywa cha simba. Tayari pale yule joka kampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Aha. Kibiblia joka ni shetani, haipingiki. Joka ni shetani. Tukirudi pale sura ya 12 mstari wa 9, anasema yule nyoka akatupwa, yule mkubwa, yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Unaona, zamani ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Shetani aliitwa ni nyoka, na ndio maana anatajwa ni nyoka. Kwa zamani alijulikana kama nyoka, lakini sasa katika Ufunuo anatambulika kama joka. Unaona, mtu anaweza kaanza na tabia mbaya ndogo ndogo, ukamsikia ni kibaka, lakini kesho akaanza kuitwa jambazi kadri ya namna anavyoendelea kukomaa na shetani anavyoendelea kuimarisha mamlaka yake. Ameshatoka viwango vya kuitwa nyoka, sasa ni joka.
Na ndio maana Biblia inatuambia yule joka akampa nguvu zake. Joka ambaye ni shetani anampa mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni mwanadamu, sio pepo, sio malaika au kiumbe kingine. Huyu ni mwanadamu ambaye ni mzungu anayetokea katika mataifa ya jumuiya ya Ulaya. Huyu anapewa nguvu na joka, yani utendaji kazi wake, nguvu yake, uwezo wake, ukorofi wake, ukatili wake umevuviwa kutoka kwa shetani moja kwa moja. Na ndipo tunasoma mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona, dunia ikastajabia mnyama yule. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona tafsiri hii ya Ufunuo 13 mstari wa 3, watu wamekuwa na tafsiri nyingi sana. Wengine wanasema, unajua, wakati Papa alipopigwa risasi miaka ile ya 70 na kidogo akapona, ndio ilikuwa dalili kwamba kimoja ya kichwa chake kilipona. Lakini tafsiri halali ni kwamba kuna utawala katika yale mataifa 10 ya jumuiya ya Ulaya. Kuna utawala ambao bila shaka ni dola ya Rumi ambayo itaonekana kama imevunjwa, imepotea, lakini pole pole itaendelea kuwa hai na itaibuka tena. Unajua, dola ya Rumi imeanza kuitawala dunia tangu mwaka wa 63 kabla ya Kristo, na imeendelea kutawala mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Kama dola, ni dola pekee ambayo imetawala kwa miaka mingi zaidi, zaidi ya miaka 500. Na tunaweza tukaona hata katika kipindi cha Biblia, Yesu Kristo amezaliwa, amefanya huduma, amekufa chini ya dola ya Rumi. Mitume vivyo hivyo chini ya dola ya Rumi. Kanisa limeendelea chini ya dola ya Rumi mpaka jina Katoliki limekuja kuanzishwa mwaka ule wa 110, dola ya Rumi ikiwa inaendelea kutawala, mpaka Konstantino anaona alama ya msalaba iliyoandikwa in hoc signo vincens kwa Kilatini, yani kwa alama hii shinda, mwaka ule wa 312 baada ya Kristo, chini ya dola ya Rumi. Matukio makubwa mazito yalikuwa chini ya dola ya Rumi, na Rumi ikajiimarisha kwa mambo makubwa mawili ili iweze kutawala kwa miaka mingi namna ile. Ilijiimarisha kwa mambo makubwa mawili ambayo tunayaona katika Daniel sura ya 2, ya kwamba ni miguu miwili ya chuma. Ilijisimamisha kwa nguvu ya kidini, ilijisimamisha pia kwa nguvu ya kisiasa. Hiyo ni moja ya tafsiri, sio tafsiri zote, lakini moja tafsiri nyingine ni kwamba ni mgawanyiko wa kanisa la Rumi, likatokea kanisa la Mashariki, Greek Orthodox, na kanisa la Magharibi. Lakini moja ya tafsiri ni kwamba Rumi ilitawala dunia kupitia dini na kupitia siasa, ikachukua miaka mingi sana. Mwaka wa 476 baada ya Kristo ikaonekana kama Rumi imesambaratishwa na Mjerumani, kaisambaratisha kabisa. Historia ya kutawala kwa dola ikawa imepotea, lakini chini kwa chini Rumi haikufa. Na ndio maana tunasema haya mataifa saba ambayo yataitawala dunia inaitwa ni Rumi itakayofufuliwa, Revived Roman Empire, dola ya Rumi ambayo itafufuka. Kwa sasa inaonekana kama haipo, lakini inaendesha mikakati yake chini kwa chini na itakuja kuibuka katika kipindi cha mwisho hiki ambacho tunakisoma, kwamba moja ya vichwa vyake Yaani dola ya Rumi ikaonekana kana kwamba imetiwa jeraha la mauti, lakini jeraha lake likapona na dunia yote kastajabia ajabu ya mnyama yule. Yaani tendo la Rumi kupata tena uhai na mpinga Kristo akaendelea kutawala kwa ujasiri wote, dunia yote itastaajabia tukio la namna ile. Mstari wa 4 anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Unaona, wanadamu watafika mahali watamsujudu. Kusujudu maana yake ni kutoa heshima kwa kiwango cha juu, ni kusujudu. Kwa hiyo mataifa yatamtetemekea, yatamheshimu, yataona kwamba hakuna mwenye uwezo, mwenye nguvu kama huyu. Ujue ni mfano wa dubu, lazima na nguvu, lakini pia ni mfano wa chui, ni mkorofi, lakini pia ni mfano wa simba, ni mtu katili. Kwa hiyo lazima dunia itiishwe chini ya huyu ambaye anaitwa ni mpinga Kristo, akiwa anatawala kwa kushikamana na mataifa saba ya jumuiya ya Ulaya. Na mstari wa 5 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Mstari huu wa 5 naona muda wake wa kufanya kazi kwa uwezo mkubwa na kwa kutisha sana ni miezi 42. Kipiga hesabu miezi 42, kama kila mwezi ni siku 30 kwa mahesabu ya kibiblia, kila mwezi ni siku 30, basi utakuta miezi 42 ni sawasawa na siku 1260. Wewe fanya tu mahesabu, 42 mara 30 utakuta ni 1260. Hii 1260 imetajwa kwa namna nyingi. Hii pia inaitwa ndio miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ambayo mpinga Kristo atakuwa na nguvu ya kutisha na ataitikisa dunia. Muda wake wa kutawala ni miaka 7, lakini muda ambao atatikisa dunia na mapigo ya dhiki kuu yatakuja juu ya dunia kwa nguvu kubwa sana katika kipindi cha miaka mitatu na nusu inayoitwa ni miezi 42. Mstari wa 6 anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Kisha ona anapewa kuwa na kinywa cha maneno ya makufuru ili jeuri yake ionekane. Anaanza na kumtukana Mungu, anaitukana maskani yake Yerusalemu, anaanza kutukana hata wakao mbinguni, anaona yeye ni mbabe. Lakini kuambie ndugu, hata kama ungelikuwa na mali, uwe na nguvu, uwe na uwezo wa namna gani, hata kama dunia yote wangekusujudia wakakutetemekea, bado Mungu ni Mungu. Huyu kiumbe tu mwanadamu ambaye Mungu angeweza kumfinyanga mara moja, ni kama kubonyeza remote tu tayari anakamilika, anakwisha. Eti anainuka kumtukana Mungu. Mungu atakuwa ameliruhusu jambo hili ili wale ambao wanataka kumuishia yeye, wanataka kumwamini yeye, waweze kumwamini katika kipindi kigumu. Anamuacha kwa makusudi. Si kwamba Mungu hana uwezo wa kuweza kummaliza mara moja, lakini anamuacha. Na ndio maana hawezi kumuua hata shetani. Anamuacha ili kwamba watakaoamua kumchagua Mungu wamchague na shetani akiwepo. Kama Mungu angekuwa ameamua kumuua shetani na uovu kabisa duniani usiwepo, ingeshindikana kujulikana ni nani ambao wana mapenzi na Mungu hasa hata katika vipindi vya changamoto na majaribu ya Ibilisi. Kwa hiyo huyu mpinga Kristo kwa nguvu na uwezo atakaopewa na shetani atainuka aanze kumtukana Mungu Na kufanya mambo yasiyofaa. Na ndio maana anafanana na Antioko Epifania anayetajwa katika kitabu cha Danieli sura ya 8. Tukija mstari ule wa 7, nasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Kafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Utaniuliza swali kwamba sasa, askofu, huyu mpinga Kristo atawezaje kufanya vita na watakatifu wakati yeye mwenyewe wakati huo watakatifu wamekwisha kunyakuliwa? Atafanyaje vita na watakatifu? Itawezekanaje? Haitawezekana afanye vita na watakatifu wa kipindi hiki. Watakatifu wa kipindi hiki watanyakuliwa kabla ya kipindi cha dhiki kuu. Watu wengine wao wanasema, unajua kanisa litapita katika kipindi cha dhiki kuu, ndio maana mpinga Kristo atafanya vita na watakatifu. No, sio kweli. Kipindi cha dhiki kuu kanisa litakuwa limeondoka. Lakini watakatifu wanaotajwa hapa ni watu gani? Watakatifu wanaotajwa hapa ni wale watakaoamua kumwamini Yesu baada ya kanisa kunyakuliwa. Uelewe, na nilishafundisha tangu vipindi vya nyuma nilipokuwa nafundisha sura ya 7, nilieleza kabisa kwamba watu wengi sana wataokoka. Hata tukisoma ile Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9, anasema nikaona watu kutoka kila jamaa, kabila na lugha wamevikwa mavazi meupe, wameshika matawi ya mitende. Ukija mstari wa 13, na malaika wanaulizana, hawa nao wanatoka wapi? Mmoja anajibu, hawa wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo tujue kabisa ya kwamba watakatifu wanaotajwa katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7 ni wale watakaokataa namba ya mpinga Kristo, yaani namba 666. Tutakuja kuiona hapo chini. Namba 666 wataikataa na watakubali kabisa wamkiri Yesu mpaka dakika ya mwisho, na wataualiwa. Wale sasa watatukuta mawinguni miaka ile mitatu na nusu ya mwisho, tukiwa tunaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Wataungana pamoja na sisi, lakini hawatapewa taji, lakini watakuwa wameokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo tunakuja kuthibitisha kwamba Mungu hapendi mtu yoyote apotee, bali watu wote wafikirie toba. Hata wakati wa dhiki kuu, injili itahubiriwa na watu wataokoka. Nilishafundisha huko nyuma, na makundi yatakayohubiri injili kipindi cha dhiki nilishataja. Kwa hiyo hawa watakaokataa namba 666, wale watakaoendelea kung'ang'ana na Yesu na kumkiri Yesu, pamoja na kwamba waliachwa, damu ya Yesu Kristo bado itawasafisha, na mpinga Kristo atafanya vita nao na atawashinda. Atawashinda maana yake nini? Atawaua, watakufa kifo cha kimwili kabisa. Na ndipo watakapokufa kifo cha kimwili, Yesu atawaita na watatukuta mawinguni ili tujumuike katika wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Mstari wa 8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Haleluya! Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Yeyote ambaye jina lake litakuwa halikuandikwa katika kile kitabu cha uzima. Unaona, mimi ninachopenda kusema, kuna kitabu kimoja tu kinachoitwa kitabu cha uzima ambacho wanaandikwa wale wote waliookoka na waliosafishwa katika wakati huu wa Agano Jipya, ni waliosafishwa kwa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Si mwingine ni Yesu Kristo. Yesu anaitwa ni mwana kondoo.
Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ni mwana kondoo na damu yake haiwezi kuexpire wakati wowote, bado inanena mema kuliko damu ya Habili. Hata kama mwenye shamba la mizabibu anaona mzabibu usiozaa, bado mtunza bustani anasema ngoja niupalilie, yamkini kesho kazaa. Hata wakati wa dhiki kuu, wapo watu wengi watakaookoka na watasafishwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa nini Biblia inasema aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia? Maana yake hapa anazungumza mikakati ya Mungu, mikakati ya Mungu ya ukombozi kwa mwanadamu ilikuwepo tangu zamani sana, hata kabla misingi ya dunia haijawekwa, kwamba mwanadamu nimemwekea uzima, lakini pia kuna mauti. Kama atachagua uzima atakuwa salama. Na katika Agano Jipya damu ya mwana kondoo itaweza kumsafisha na kumpa uhuru. Hata ukisoma kitabu cha Kutoka 12 unaona Waisraeli ili watoke Misri, mwana kondoo wa mwaka mmoja alichinjwa, damu ikapakwa kwenye miimo ya milango yao. Katika Agano Jipya mwana kondoo Yesu Kristo amechinjwa, yani amesulubiwa msalabani, na kwa damu yake watu tunamuona Mungu, tunaokolewa. Mstari wa 9 anasema mtu akiwa na sikio na asikie. Na mimi nakwambia wewe unayenisikiliza, wewe ambaye ni mwanachuo wangu, mwanafunzi wangu ninayekufundisha kwa njia hii ya mtandao, kama una sikio la kusikia, sikia. Wokovu wako ni sasa, wakati wa neema ni huu. Mpe Yesu maisha, damu ya mwana kondoo ikusafishe, ili na jina lako na wewe liwemo kwenye kitabu cha uzima. Na ndipo mstari wetu wa mwisho, Biblia inasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Alafu anasema hapa ndipo penye subira ya imani ya watakatifu. Tayari nimeshaeleza hili. Penye subira, yaani wale watu ambao wanaitwa ni watakatifu wa kipindi cha dhiki wanahitaji subira. Kuna watu ambao wanawachukia sana Wakristo, hasa Wakristo waliookoka, na wako tayari wawaue hata kwa kuwakata mapanga, wanawachanja kama kuni, na wao vile vile wanachokipanda ndicho wanachokivuna. Wale wote wanaowatendea Wakristo mambo mabaya yatawapata mambo yale yale kama wanayowatendea, watayapata mambo yale yale kama wanaowatendea wengine. Lakini Biblia inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Hao ni watakatifu wa kipindi kile cha dhiki kuu. Mungu atubariki. Nimejaribu kukuonyesha maandiko haya, tuko kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13, na nimekueleza, nimekufafanulia kwa kina kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Na ningeomba sasa kwamba na wewe uweze kusubscribe ili masomo mengine yanayoendelea uweze kuyapata kwa haraka. Lakini kumbuka kumtumia mtu mwingine ili na yeye aweze kubarikiwa na hiki kinachokubariki wewe. Lakini pia ningependa nikwambie nina vitabu hapa. Kuna kitabu cha uchunguzi wa Agano Jipya. Nimeichambua Agano Jipya kwa kina sana, kina sana. Unaweza kujipatia kwa bei nafuu sana na ukapata vitu vya kukusaidia wewe, mwalimu wa neno, mchungaji, askofu, tume, nabii, jipatie kitabu hiki. Na nina kitabu kingine kinaitwa Mambo ya Siku za Mwisho. Ni kitabu cha muhimu sana, kitabu cha muhimu sana. Kinaeleza tangu kunyakuliwa kwa kanisa mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Basi Mungu wangu akubariki sana. Kama unatamani kuuliza swali, unatamani kupata maombezi au kujifunza masomo kwa njia ya mtandao, ninafundisha masomo mpaka kiwango cha diploma online. Unaweza kusoma diploma online kwa lugha ya Kiswahili, lakini hata wale wanaotaka kusoma kwa Kiingereza Inawezekana. Basi utaona namba hapo chini ni 0755 911 332. Unanipata kwa WhatsApp. Kwa wale walioko nje ya Tanzania unaanza na +255 755 911 332. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Fredrick Simon. Shalom, shalom.